Hey, karibu kwenye chaneli yangu. Umepoteza simu au kuibiwa na hujui pa kuanzia? Usihofu. Leo nitakufundisha jinsi ya kupata simu yako iliyoibiwa au kupotea kwa haraka zaidi na kwa kutumia mbinu rahisi na zenye ufanisi. Ni hatua chache tu ambazo zitakusaidia uipate simu yako tena. So, hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho ili kufahamu hatua zote za kuweza kuirudisha simu yako tena. Let's jump in. Kumekuwa na website nyingi ambazo zimekuwa zikidai kuwa zina uwezo wa kutafuta simu iliyopotea kwa kutumia email number tu. Mfano wa website hizo ni emailtracker.com. Na website kama hizi zipo nyingi sana, kiuhalisia hazifanyi kazi hata kidogo. Website hizi huiba data za watu, lakini pia kama utaendelea kuitumia watakutaka walipe ili uweze kuipata simu yako, na pindi utakapofanya malipo hawataweza kukusaidia kuipata simu yako. Hivyo utakuwa umepoteza pesa na simu, lakini pia na muda wako. Mwisho wa video hii nitakuwa nimekuwekea ushauri nini ufanye kama siku ikitokea umepoteza simu. So usikose kutazama. Leo kupitia video hii nitakuelekeza vyema namna ya kuipata simu yako, na uzuri wa mbinu hii inafanya kazi katika simu za aina zote. Hapa nazungumzia Android na iPhones. Kitu cha kwanza kabisa, ili kuipata simu yako iliyopotea, hakikisha unafahamu Gmail account yako. Utafungua Google au browser ya aina yoyote ile, lakini napendekeza sana watu watumie Google ama Chrome. Then ukishafungua Google utaandika Google Find My Device. Then utagusa link ya kwanza kabisa ambayo imetoka kwao Google. Then baada hapo unaweza ukatakiwa kwamba uingize Gmail account yako na password. Kwa hiyo hapa ndo pale ambapo nilikwambia hakikisha kwamba unakumbuka Gmail account yako na password. So utaingiza Gmail account yako na password ya ile simu ambayo imepotea. Na baada ya kuingiza Gmail na password unaweza kukuleta kwenye ukurasa kama huu ambapo utaweza kuona location, lakini pia utaweza kuona kwa sasa kama mtu alificha simu yako labda ameweka mtandao gani, lakini pia unaweza kuona simu yako kwa sasa ina chaji percentage ya ngapi. So lakini pia kuna baadhi ya features ambazo utaweza kuzi access. Mfano wa features hizo ni play sound, secure device pamoja na factory reset device. So then hapa kama mtu labda ameiba simu yako, upo naye karibu na ameificha, ameweka labda do not disturb ama amemute, ukibonyeza play sound simu yako itapiga kelele. Haijalishi hata kama atakuwa amepunguza sauti mpaka mwisho, simu yako itapiga kelele, lakini pia utaweza kuipata. Lakini njia ya pili ni secure device. Ukigusa secure device unaweza kuona kuna option nyingi zimetokea. Unaambiwa kwamba simu yako will be locked with its pin, lakini pia you will be signed out of your Google account on the device. After device is secured you can still locate it. So utagusa secure device na then hapo utaingiza message ambayo unataka yule mtu mwenye hiyo simu kwa wakati huo aione, lakini pia unaweza kumwandikia namba yako ya simu ili aweze kukupata au kurejeshea simu yako. Lakini labda kama simu yako labda ina picha ama video zako ambazo hutaki mtu yeyote aone, unaweza ukagusa factory reset device kwa ajili ya kutunza status yako. Ukigusa factory reset device hapo unaweza kuona kuna option kwamba simu yako itafutwa kila kitu ambacho kipo kwenye hiyo simu. Kwa hiyo hapo itafuta picha, itafuta video, itafuta contact zote. So hata mtu akifanikiwa kuifungua simu yako hataweza kuona picha zako au video zako ambazo uliziweka katika simu. So hii ni moja ya njia ya kuweza kujitunzia status, lakini ukiweza kufanya hivyo, ukifuta simu yako hautaweza kuipata, yani utashindwa kuilocate kwa sababu pia utakuwa umefuta Google account yako. So hizo ndo zilikuwa ni mbinu za kuweza kuitrack au kujua location ya simu yako ambapo itakuwepo tena kwa watumiaji wa simu za Android. Lakini tuje kwa watumiaji wa iPhone. Kwa watumiaji wa iPhone utaingia katika Google ama browser aina yoyote, lakini pia bado naendelea kupendekeza kwamba tutumie Chrome ama tutumie Safari. Then ukishaingia katika Chrome utaandika Find My iPhone, utaandika hivi Find My iPhone, na baada ya hapo uta search. Na baada ya hapo ikikuleta kwenye ukurasa kama huu, utashuka mpaka hapa ambapo utakuja kwenye hii option imeandikwa Apple Support. Ukiangalia hapa juu pameandikwa Apple Support, alafu chini pakaandikwa locate device in find device on iCloud.com. So unaweza ukaona kwamba hii ni official site kutoka Apple Support. So utaitumia hii. So hapo utatumia iCloud yako kuweza kuipata simu yako, lakini pia utatumia process zile zile ambazo nimekutoka kuelekeza kwa watumiaji wa Android. So kwa kutumia hatua hizo unaweza ukajua location ya simu yako. Lakini pia kwa watumiaji wa simu za Samsung utaingia katika setting ya simu yako, na baada ya hapo utagusa pale ambapo Samsung account yako ipo, then utascroll chini mpaka ambapo utakuta Find My Mobile.
Utapagusa hapo na ukishagusa hiyo kuna kalinki unaweza kuona kapo hapo, utagusa Find My Mobile na then itakufungulia katika Chrome au katika browser yako ambayo umeseti as default. So then baada hapo utasubiri kidogo. Niwakumbushe, endelea kusubscribe katika YouTube channel hii ili kuendelea kupata update na maujanja kama haya kutokea kwetu kila siku. So kwa wale ambao watakuwa wanatumia Samsung, ukitumia hatua hizi utafika hapa. Uzuri wa Samsung ni kwamba itakupa option nyingi zaidi. Kuna hii option ambayo imeongezeka hapa. Ukiacha na ring ambayo ilikuwepo katika Google Find My Device, kuna hii option imeandikwa Lost Mode. Kuna hii option imeandikwa Lost Mode. Ukifungua hiyo Lost Mode unaweza ukaona kuna option nyingi ambapo so hapo unaweza ukamtumia mtu message, mtu mwenye hiyo simu, kwamba katika ile screen akaendelea kuona maneno ambayo labda wewe utakuwa umemwandikia namna ya kukurudishia wewe simu yako. Lakini pia ukiacha Lost Mode, lakini kuna track location. Ukigusa track location unaweza ukaona kwamba location zote ambazo zimekuwa tracked zitakuwa zinaonyeshwa hapo. Lakini pia ukiacha hiyo kuna erase data. Hapo unaweza kufuta data zako zote ambazo zipo katika simu yako, labda kama kuna picha, video zako ambazo hutaki mtu aina yote aweze kuziona. Lakini kuna bonge la option ambayo ni hii extend battery life. Kuna ule muda unakuta kwamba unakuwa na wasiwasi kwamba simu yako ikizima chaji basi hautaweza kuipata tena, basi usijali kwa sababu Samsung wamekuletea option nyingine kwamba unaweza uka extend battery life. Ukigusa extend battery life inamaanisha simu yako itaongezewa muda mwingi wa kuweza kukaa na chaji mpaka pale ambapo wewe utaweza kuipata. So unaweza ukaona kwamba mimi simu yangu hapo ina chaji 22, niki extend inamaanisha simu yangu itakuwa na uwezo wa kukaa na chaji masaa 15 mbele. Sasa hii ni bonge la option nzuri kwa watumiaji wa Samsung. Kwa wale ambao wamekuwa na wasiwasi sana kwamba afanye nini ambapo ikitokea simu yake imepotea, basi leo nina ushauri ambao nataka nikupe. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, hakikisha simu yako ina Google account. Hakikisha simu yako ina Google account kwa sababu Google account ndio itakayoweza kusaidia wewe kuipata simu yako pindi ikitokea imepotea.
Lakini pia always hakikisha kwamba location ya simu yako imekuwa turned on. Namaanisha kwamba hakikisha location ya simu yako imewashwa. Nikiongelea location namaanisha hichi kibatani hapa, hakikisha kwamba kinawaka rangi ya kijani ama ya blue kama inavyowaka hapo kwangu. Kwa kuhakikisha hivyo au kwa kufanya hivyo, utakuwa umejiweka karibu kwamba kama itatokea umemisplace simu yako au umeiweka sehemu ambayo wewe umepasahau, utaweza kuipata simu yako just kwa kufanya step ambazo nimetoka kukuonyesha hapo awali. Unapokuwa katika msongamano wa watu, data yako imekuwa turned on, lakini pia na location imewashwa. Kwa kufanya hivyo, utajiweka katika sehemu salama, litakapotokea lolote utakuwa rahisi kuipata simu yako.
Lakini kitu cha pili, hakikisha kwamba pindi unapokuwa katika public aina yoyote, I mean unapokuwa katika vyombo vya usafiri, unapokuwa katika sehemu yenye msongamano wa watu, katika sehemu yoyote ile ambapo unakuwa na wasiwasi kwamba simu yako inaweza ikapotea, hakikisha data ya simu yako inakuwa on. Hii itakusaidia wewe kuipata simu yako kwa urahisi na mapema sana pindi itakapotokea umeipoteza. Lakini pia kupitia video ambayo unaiona upande wako wa kulia hapo, nimeelekeza namna ya kutengeneza Mastercard na kufanya malipo mtandaoni.